Inauma moyo, takumisi sana. Ulishaimaliza kazi, utavikwa taji.
Haionekani.
Ulishaimaliza kazi, utavikwa taji.
Hamna mic ambayo inaonekana pale. Kila mtu atadili na mtu hawezi kudili na mic.
Habari ya saa hizi. Mmeniomba niseme, sikuwa nimekusudia kwa kweli kusema. Nadhani niliyasema yote kwenye Twitter page yangu. Nilipopata habari nikiwa kule Nigeria kwamba Ruge amefariki. Nimewafahamu Ruge na Joseph kwa miaka mingi toka wameanza, nadhani miaka 20 hiyo. Nimekuwa nao kwa karibu, hata wakati walipokuwa na matatizo wao wenyewe walikuwa wanakuja kwangu, mzee tusaidie. Nakaa chini tunazungumza, wanayamaliza, lakini si mara nyingi, ni mara moja. Mara hiyo alipokuja Joseph tukakaa nao zungumza, wakamaliza, lakini baada ya pale kwa miaka yote zaidi ya 20 nimekuwa nao kwa karibu. Kwa karibu nimekuwa navutiwa na shughuli wanazozifanya. Mimi kwangu nilikuwa natoa ushauri tu. Nilitamani ningekuwa na uwezo wa kifedha niwasaidie wafanikiwe haraka zaidi, lakini sikuwa nao tu. Na nimewaunga mkono katika shughuli zao nyingi. Na wao wamekuwa wananishirikisha kwenye mambo yao kadhaa. Walipoanzisha THT walinishirikisha kwenye kuizindua. Nakumbuka tulifanya shughuli pale Karimjee Hall nyuma huko. Nadhani kundi la kwanza ndio la kina Mwasiti. Na pale Ruge alinieleza juu ya haja ya kuwa na kuwasaidia kupata vifaa vinavyoweza kuwawezesha. Nadhani ndio mara ya kwanza na mwisho nilipoweza kuwasaidia. Lakini nao niliwasaidia kwa sababu nilikuwa na uwezo, nilikuwa rais. Nikatoa maagizo kuwasaidia kwa sababu alikuwa anasaidia maendeleo ya vijana. Alipoanzisha ile program ya fursa, nilishiriki kuzindua pale Diamond Jubilee, na nilishiriki kwa sababu nilikuwa naona manufaa yake, kwamba fursa zipo. Kijana uwe mbunifu, ujitume, unaweza. Na walitoa mifano ya vijana kadhaa pale wadogo ambao wameweza kufanikiwa kwa kuzitumia fursa zilizokuwepo. Na programu mpya ambayo ameanzisha, ameniomba niwe mlezi. Nilimkubalia kimsingi, lakini tukawa tumekubaliana kwamba tutaizungumza baadaye. Baadaye ndio nasikia akawa ameugua, amekwenda Afrika Kusini. Kwanza alikwenda India, alafu akarudi. Joseph ananiambia ampeleka India, akarudi, alafu baadaye akakwenda Afrika Kusini.
Alipokuwa Afrika Kusini nilipata bahati ya kwenda Afrika Kusini mara mbili mara tatu hivi, na mara zote nilikwenda hospitali kumuona. Nimeona zaidi ya mara tatu mara nne hospitali pale. Nilimuona katika kipindi ambacho alikuwa katika hali ngumu sana. Nilimuona katika kipindi ambacho alikuwa na nafuu. Na hata baada ya pale niliporejea nilikuwa nafuatilia kwa karibu sana na ndugu zake waliokuwa wanamuuguza pale. Na nilipata matumaini kwamba pale nilipopata habari kwamba ametoka ICU. Lakini ghafla ndio nikapata hiyo taarifa ya kifo chake. Nimeshtuka sana sababu nilishaanza kupata matumaini baada ya kupata kwamba ametoka ICU, na tulidhani kwamba sasa yuko kwenye recovery ya kuendelea mpaka arejee. Nadhani mipango ya kurejea nyumbani ilikuwa imeanza kutayarishwa ili tuamini kwamba atarejea katika hali yake ya kawaida na kujumuika tena na Watanzania wenzake. Kwa hiyo katika shughuli zangu za siasa, unajua wanasiasa mna vyombo vya habari muhimu sana katika kufikisha ujumbe ama kuhamasisha. Ruge na Joseph nimekuwa nao karibu sana. Ndio maana nimesema kwamba amenisaidia kwa mengi katika uongozi wangu, lakini nami pia nimemsaidia kwa pale nilipoweza kuwasaidia. Nilisema kwamba taifa limepoteza kijana wake mahiri sana. Nimesema maneno yale kwa dhati ya moyo wangu. Nimesema imepoteza mzalendo wa kweli. Nimesema kwa maana ya dhati kabisa, kwa sababu Ruge ni mmoja mfano wa watu ambaye alikuwa tayari kujitolea yeye kwa ajili ya kunufaika wengi. Ndio maana wakati wote amekuwa anashughulika tu fursa kwa vijana, THT na hizo programs mpya, vijana think tank, lakini hakuwa anajifanyia yeye na wala sio kitu ambacho alikuwa anafanya ili yeye anufaike. Alikuwa anafanya kwa ajili ya kuwanufaisha wengi. Kwa msemo wa Kiingereza kwamba Ruge has lived his life, he must live his legacy. He has lived his life, he must aspire to live his legacy. Kwamba ameishi maisha yake, sisi tuishi, tujitahidi sasa kuishi kwa mfano wa yale mema aliyoyafanya. Na kubwa alilofanya katika kubwa ambayo nasema vijana na watu wetu tujitahidi kuishi kwa mfano wake, ni ule moyo wa kujitolea wewe kwa ajili ya manufaa ya wengi. Mimi kwangu hiyo kama kuna ujumbe wa kuachia vijana, Ruge mfano wake ni huu. Alikuwa tayari yeye kujitolea ili wanufaike wengi. Kwa hiyo kama mliomba niseme hayo ndio yangu naweza kuyasema kwa leo. Tuwaombee wazazi wake, tuwaombee ndugu zake, tuwaombee rafiki zake, ana wanawe wawili, tuwaombee nao wakue, wawe wakubwa, waishi kama mfano wa baba yao. Lakini mwisho wa yote, Watanzania wenzangu, tujumuike kumwombea marehemu rafiki yetu, ndugu yetu, mpendwa wetu Ruge Mutahaba. Mwenyezi Mungu amjalie mapumziko mema peponi. Amen.